Malaria ni ugonjwa ambao umekuwepo maisha yote na huambukizwa na mbu jike mwenye vimelea vya Plasmodium kwenda kwa binadamu. Ugonjwa huu unazuilika na kutibika. Mwaka 2019, karibu nusu ya watu duniani walikuwa kwenye hatari ya kuugua malaria, na wagonjwa wengi na vifo hutokea katika nchi za Afrika. Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zimeazimia kutokomeza ugonjwa wa malaria ifikapo mwaka 2030. Mpango mkakati wa malaria kwa kipindi cha miaka 5 ni kupunguza kiwango cha maambukizi ya malaria kutoka asilimia 7.5 hadi wastani wa chini ya asilimia 3.5. Kutokana na ugonjwa huu kusumbua dunia, watafiti mbalimbali wamekuwa wakikuna vichwa usiku na mchana kutafuta mwarobaini wa ugonjwa huu. Oktoba 6, 2021, Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza rasmi na kuipendekeza chanjo ya malaria ya RTSS kuanza kutumika katika nchi za Afrika baada ya kupitia hatua zote za utafiti.
The RTSS malaria vaccine, more than 30 years in the making, changes the course of public health history.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 7 zilizoshiriki katika upatikanaji wa chanjo hii. Nchi zingine zilizoshiriki katika tafiti ya chanjo ya RTSS ni Kenya, Malawi, Ghana, Burkina Faso, Gambia na Gabon. Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, kituo kidogo cha utafiti Korogwe mkoani Tanga, ni miongoni mwa taasisi zilizoshiriki mchakato wa kitaalamu wa kupatikana kwa chanjo.
Chanjo hiyo iligunduliwa mwaka 1987 pale ambapo watafiti wa kule Marekani katika eneo linaloitwa Walter Reed Army Institute walipogundua kwamba hiyo chanjo inaweza ikazuia malaria, na mmojawapo ambaye alikuwepo huko mwanasayansi akahakikisha kwamba inaendelezwa wakiwa wanashirikiana na GSK Biologicals. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1987 iliendelea kufanyiwa utafiti katika binadamu, lakini mwaka 1997 ilienda ikafanyiwa utafiti katika nchi ya The Gambia kule Afrika Magharibi kwa watoto chini ya miaka 5 pamoja na watu wazima kuangalia kuhusiana na usalama wake na uzalishwaji wa viini kinga na ubora katika kuzuia malaria, na ikaonekana ni nzuri. Kwa hiyo ikaendelea kwenye mwaka 2001, mfuko wa Bill and Melinda Gates Foundation nao ukishirikiana na Path Malaria Vaccine Initiative wakaanzisha utafiti mkubwa wakiwa na GSK kule nchini Msumbiji, sehemu moja inaitwa Manisha. Walipoanzisha, matokeo yake yalitoka mwaka 2004 na kuonesha kwamba hii chanjo ni nzuri, inazuia malaria kwa watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo inatakiwa iendelee katika hatua nyingine.
Tulianza shughuli za utafiti katika eneo hili kwa maandalizi ya awali toka 2006, na ilipofika 2007 tulishiriki kwenye awamu ya pili ya utafiti wa chanjo ya malaria ya RTSS ASO1 ambayo ilihusisha vituo viwili, kituo cha NIMR Korogwe na kituo kingine cha nchini Kenya kule Kilifi. Katika utafiti ule tuliandikisha jumla ya watoto 900, nusu kutoka hapa Tanzania kwa maana 450, na nusu nyingine walitoka kule Kilifi Kenya, Mombasa. Katika utafiti ule tulikuwa tunashughulika zaidi na awamu ya pili ya utafiti wa chanjo ambao lengo lake ni kuangalia usalama wa chanjo, lakini pia na kujaribu kufahamu ubora wa chanjo katika kukinga dhidi ya ugonjwa wa malaria. Katika utafiti huu tulikuwa tumelenga kuwafuatilia watoto kwa mwaka mmoja, na baada ya hapo tuliweza kupata matokeo. Katika kujiunga kwenye utafiti lazima ukidhi vigezo kwa mshiriki.
Kigezo namba 1, tulikuwa tunachukua watoto wenye umri kati ya miezi 5 hadi 17 siku ile wanayoanza kupata chanjo. Kwa hiyo ina maana kama yuko zaidi ya miezi hiyo au yuko chini ya hapo hakushirikishwa. Na tulianza kwa kupata taarifa za awali za kuwapima afya, na baada ya hapo tuliweza kujua ni wangapi waliokidhi vigezo na kuwapatia chanjo. Na chanjo, kulikuwa na chanjo ya utafiti ya RTSS ASO1, na kundi lingine lilipata chanjo kilinganishi, kwa maana ni chanjo ambayo haina uwezo wa kuwakinga dhidi ya malaria, lakini inapaswa iwape faida zingine.
Taasisi ya Afya ya Ifakara IHI, kituo chake cha Bagamoyo kilichopo mkoani Pwani, na chenyewe kwa muda mrefu kimewekeza kwenye tafiti. Na hapa hawakuwa nyuma katika kupatikana kwa chanjo ya RTSS ambayo inaenda kutumika katika nchi za Afrika.
Sisi kama Tanzania tulianza kushirikishwa katika hatua ya pili vile vile ya chanjo ambayo ilikuwa imeboreshwa kidogo. Hii chanjo ina vitu viwili vikubwa. Ina sehemu ya protini ambayo inamlenga yule kimelea wa malaria ambaye mbu anakupatia pale anapomuma binadamu, lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa kichocheo. Kwa hiyo hichi kichocheo kitaalamu tunaita adjuvant, maana yake ni kwamba inachochea mwili kutengeneza kinga zaidi. Kwa hivi viwili pamoja ndio vinatengeneza hiyo RTSS ASO1, kama mtakuwa mmeiangalia katika takwimu labda na katika matangazo ya Shirika la Umoja wa Afya Duniani. Kwa hiyo sisi tulishiriki sasa baada ya hii chanjo kuboreshwa na kuwa inatumia hichi kichocheo kilicho bora zaidi.
Ushirikiano kati ya taasisi mbili kubwa Tanzania ambazo zinashiriki katika utafiti kwa maana ya Ifakara na taasisi ya taifa imeonyesha kwamba wanasayansi wanaweza wakashirikiana pamoja na kwamba wanatoka mashirika mawili tofauti. Hakukuwa na kwamba labda maslahi fulani, labda mgongano wa kimaslahi kati ya taasisi mbili hizi haupo, na kwamba tunaweza tukashirikiana tukaenda pamoja tukafanya jambo na likafanikiwa. Hayo ni si kawaida sana kwa wanasayansi. Kwa hiyo na hilo ni jambo la kujivunia sana kwamba Taasisi ya Afya ya Ifakara na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu zimeweza kushirikiana kwa pamoja na kufanya jambo moja kubwa.
Tukawapata wafadhili ambao walikubali kutoa fedha kwa ajili ya kujenga maabara ya kisasa itakayotumika katika tafiti za malaria awamu ya tatu, lakini pia na tafiti zingine zaidi. Katika uboreshaji ule, hospitali ya Magunga waliweza kutoa kupitia serikali, waliweza kutoa eneo ambalo maabara hiyo imejengwa toka ilianza kutumika toka mwaka 2008 kwa inatumika na mpaka leo hii inaendelea kutumika katika tafiti mbalimbali, si tu za malaria bali hata na magonjwa mengine. Lakini pia maabara ile iliweza kufungwa mashine mbalimbali zenye uwezo wa kufanya blood culture, zenye uwezo wa kufanya hematological analysis, kupima wingi wa damu. Lakini pia kuna mashine zinazoweza kupima jinsi figo na ini vinavyofanya kazi kama sehemu ya kudhibiti usalama kwa wale wanaokuwa wanashiriki katika utafiti. Kwa hiyo maabara hizi pia zinasaidia hata hospitali pale kunapokuwepo na mlipuko labda wa magonjwa kama kipindupindu, na uwezo wa kuchukua sampuli kajaribu kuziotesha ili kuona je, mlipuko huu wa magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya matumbo tunaoona ni kipindupindu au ni tatizo lingine. Kwa hiyo kwa namna hiyo inakuwa inasaidia. Lakini pia tuliweza kufunga mashine Ya kidigitali ya X-ray ambayo itasaidia hata kutambua wagonjwa wale wenye viashiria vya awali vya ugonjwa wa TB ambayo labda bila kuwepo X-ray wasingeweza kufahamika.
Tanzania watoto wetu walishiriki kwa kiasi kikubwa, na watoto wote walikuwa ni tulithibitisha kwamba hiyo chanjo ni salama katika mazingira yetu. Na labda niseme tu kwamba katika tafiti ile ya awamu ya tatu, kati ya sisi watu wa Ifakara Health Institute na wenzetu wa taasisi ya utafiti ya taifa ya NIMR, ndio tulishirikisha watoto wengi zaidi kuliko vituo vyote ambavyo vilishiriki katika huu utafiti. Kwa kitakwimu, takwimu nyingi zimetoka kwa watoto wa Kitanzania kuliko takwimu zilizotokea katika nchi zingine katika ile hatua ya tatu ya utafiti. Na tulithibitisha hilo kwamba ni salama kwa watoto wetu na ina ufanisi huu ambao ulipelekea sasa Shirika la Afya Duniani kuomba hiyo pilot implementation ifanyike.
Kwa kweli kwa wanasayansi wa Tanzania, wanasayansi ambao walihusika kutoka NIMR, Korogwe, Tanga na sisi ambao tulikuwa hapa Bagamoyo, tunaona fahari sana kwamba tathmini au utafiti ambayo ilikuwa imefanyika kwenye nchi yetu kwa chanjo ni ugonjwa ambao unatusumbua, ni jambo ambalo linatugusa wote. Tunaona fahari sana kwamba tumeshiriki katika kutafuta kitu ambacho kitaweza kutusaidia sisi na watoto wetu na wajukuu zetu, kwamba walau tumeshiriki kwa kiasi kikubwa.
Mchakato huu ni wa muda mrefu na umeshirikisha wataalamu waliobobea katika tafiti na uwezeshaji.
Tulifanya majaribio ya kufanya utafiti wa mwanzo, tukaona kwamba inawezekana kabisa kufanya hiyo chanjo ya RTSS. Wakati huo ilikuwa ndio imemalizika tu kufanya utafiti wa mwanzo ambao tunaita wa awamu ya kwanza, ambao wa kwanza inakuwa ni utafiti mara nyingi unafanyika nje ya nchi. Yani kulikuwa na watu ambao walijitolea wa Marekani wakachanjwa, wakapewa hii chanjo kwa mara ya mwanzo, na ilikuwa inatakiwa hii chanjo ya hatua hii ya mwanzo ifanyike katika mahali ambapo ni salama kwa vya kutosha, kwamba chochote kikitokea watu waweze kupata mahitaji yale ya afya, mahitaji yale ambayo yanahitajika ili kufanya kwamba watu wasije wakapoteza maisha, kwa sababu haujui kitu gani kikachotokea. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua hatua hii ya mwanzo mara nyingi haifanyiki huku kwetu Afrika, na ile mimi ndio nilikuwa na mimi nafikiri ile ndio riski kubwa zaidi. Kwa hivyo tukaweza tukafanya pale, ikafanyika hayo majaribio mwanzoni na ya mwanzoni mwanzoni nchi ya Gambia, alafu ndo yakaletwa katika Bagamoyo. Bahati tulikuwa tuna malaria ya kutosha Bagamoyo, na tukaona kwamba tunaweza tukafanya utafiti pale.
Utafiti wa kuangalia chanjo si kama utafiti mwingine. Utafiti wa kugundua dawa sio kama utafiti mwingine. Unahitaji vitu vingi sana, na hasa vitatu muhimu ni mazingira wezeshi, miundombinu na rasilimali watu. Rasilimali watu ni watu ambao wamefundishwa, wamejifunza, wamebobea kufanya sisi tunaita clinical trials, yani majaribio ya kujaribu kutazama kama dawa hizi zinafanya kazi au kinga hii inafanya kazi. Sasa hiyo inachukua miaka mingi kupata watu ambao mahiri katika kufanya tafiti kama hizo. Manake kuna watu mbalimbali hapo, kuna watu wataalamu wa takwimu, kuna watu wataalamu wa maabara, kuna watu wataalamu wa hizo mbinu zenyewe za kufanya clinical trials, na sio kufanya tu clinical trials, kufanya clinical trials kwa kutumia miongozo ya kimataifa na inayokubalika popote duniani. Kwa sababu with clinical trials, ukishamaliza trial yako, mtu mwingine akiifanya nchi nyingine, mpate majibu yale yale, inaonyesha kweli hii ni sahihi, sio babaisha babaisha.
Je, mambo gani hasa yamezingatiwa kwenye chanjo hii?
Kiwango cha malaria kiepidemiolojia kinaonekana kwamba kiko kwa wingi sana kwa watoto chini ya miaka 5 na vile vile kina mama wajawazito. Lakini ukichukua sasa katika kundi lile la watoto wa chini ya miaka 5, kuna ambao Malaria inakuwa kwa wingi sana, na ndio hao ambao ni chini ya miaka 2, na ndio maana basi tulichukua watoto miezi 5 mpaka 17 kupatiwa chanjo. Walipofanyiwa tathmini, mambo matatu makuu ndio yalikuwa yanaangaliwa. Jambo la kwanza, usalama wa chanjo. Jambo la pili, uzalishwaji wa viini kinga, immunolojia yake. Na jambo la tatu, ubora wa chanjo katika kuzuia ugonjwa wa malaria. Sisi sote tunajua kwamba kila mmoja anapenda chanjo iwe salama, kama chanjo nyingine ambazo zinatolewa katika mpango kabambe wa chanjo kwa watoto wanapopelekwa kliniki na wazazi wao, hususan kina mama, wanapenda mtoto anapotoka kule awe akipatiwa chanjo ile asiwe na madhara yoyote. Basi kwa hiyo tuliangalia swala la usalama wa chanjo na ikaonekana kwamba chanjo hii ni salama ikilinganishwa na chanjo nyingine ambazo watoto wanapewa katika mpango kabambe, au kwa Kiingereza wanaita Expanded Program on Immunization, EPI.
Taasisi ya NIMR ndiyo hasa yenye dhamana ya kufanya utafiti wa tiba. Kwa muda mrefu wamekuwa wakiwashirikisha wataalamu na kuratibu tafiti zenyewe hadi kupata matokeo yaliyochanya.
Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu au NIMR ilishiriki katika utafiti wa phase 3 au phase ya tatu ya majaribio ya chanjo. Kama unavyojua, majaribio ya chanjo yanaenda kwa phases 3 na ya 4 tayari chanjo inakuwa iko kwenye matumizi. Sasa sisi tulishiriki kwenye utafiti mkubwa sana ambao ulishirikisha mataifa mengi barani Afrika ambao ulikuwa ushavuka hatua ya kwanza, hatua ya pili, sasa kwenye hatua ya tatu. Baada ya hatua ya tatu ya majaribio ya chanjo ambapo matokeo yake yalionyesha tija ya asilimia kama 36 hivi, na hapo katikati kulikuwa sasa na kupitia hayo matokeo ya majaribio ya chanjo na kufanya maamuzi sasa, je, iingizwe kwenye mfumo kwa ajili ya kutumika, lakini iingizweje? Kwa hiyo imeshapita miezi mingi, zaidi ya miezi 30, amini 24 tangu aanze. Kwa hiyo tayari nadhani kuna takwimu zinaonyesha tija kwamba chanjo ina tija, na ndio maana likaja tangazo sasa na maamuzi ya WHO kuingiza rasmi na kuitangaza kama chanjo rasmi kwa ajili ya kupambana na malaria kali kwa watoto.
Serikali imekuwa ikiratibu mapambano ya malaria kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria nchini NAMCP, ambapo matokeo haya ni faraja kubwa kwao, kwani wahenga husema subira ya vuta heri.
Ugonjwa wa malaria unaathiri sana watu wa vijijini na watu ambao wana kipato cha chini. Anakuwa na hatari ya kupata malaria zaidi ya mara 10 kwa mtu ambaye ana kipato kikubwa. Na sababu ni kwamba mtu ambaye ana kipato kizuri, kwanza miundombinu anayoishi ni mizuri ambayo sio rafiki kwa mbu, kwa maana ya kuingia, nyumba zinakuwa zina madirisha mazuri na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wenye uwezo mkubwa akisikia dalili muda wowote ni rahisi wengi wanakaa maeneo ambayo kuna vituo na wana uwezo wa kuweza kufika katika vituo na vitu kama hivyo. Lakini pia kinga ni rahisi wao kuzipata, kununua vyandarua hata kama hana sifa za kupata vyandarua, labda hana mtoto chini ya miaka 5 au mama mjamzito kwenye ile familia. Vijijini miundombinu kama tunavyofahamu, nyumba zile zinakuwa sio rafiki kuzuia mbu kuingia. Kwa hiyo ukikaa kijijini, na hasa watu wanaoishi kule, miundombinu yao inaruhusu sana maambukizi ya malaria kufanyika. Lakini pia umaskini, kama unavyojua, mtu kipato kikishakuwa chini, kujikinga inakuwa ni changamoto, kwa sababu kidogo unachokipata unapeleka kwenye kipaumbele ambacho ni kikubwa, na mara nyingi tunaona ni chakula na vitu vinavyohusu malazi, kwa maana ya kuwa na sehemu ya kulala. Lakini pia unapougua kidogo ujitahidi ili uweze kupata matibabu. Kwa hiyo kuna afua ambazo mtu akiona kipato kidogo kwake inakuwa sio kipaumbele.
Hapa anabainisha afua za kupambana na ugonjwa huu zilizopo nchini.
Kama nchi tunaendelea vizuri, na nifurahi kusema kwamba kuanzia mwaka huu tumeanza kutekeleza afua za kutokomeza malaria kwenye mikoa mitatu ambayo ina kiwango cha chini kabisa cha maambukizi cha chini ya 1%. Mikoa hiyo ni Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Kwa hiyo tumeanza afua za kutokomeza malaria kwa maana kwamba ikitokea kuna mtu au kuna mgonjwa ameenda kwenye kituo cha kutolea huduma, anaumwa, akapimwa, akaonekana ana ugonjwa wa malaria, basi hatua inayofuata ni kurudi nyumbani anakotoka kwenye ile kaya. Tunawapima wote na yoyote atakayethibitika kuwa na vimelea vya malaria atapewa dawa ya kutibu, lakini pia ataongezewa na dawa nyingine inaitwa Primaquine kwa ajili ya kuua hatua moja ya vimelea ambayo inaitwa gametocyte, ile hatua ya kuweza kuzaliana, ili akipata ile dawa iweze kutoa hao vimelea ambao ndio huwa wanasababisha maambukizi ya malaria kwenye jamii. Kwa hiyo mwaka huu pia tunaongeza mikoa mingine miwili kuanza hizo afua za kutokomeza malaria. Tumeshatoa mafunzo mkoa wa Njombe, muda wote tutaanza, lakini pia tunategemea mkoa wa Iringa nao utaanza hizo afua za kutokomeza malaria. Kwa hiyo ukiangalia hapo awali, kwa sababu kiwango cha malaria kilikuwa juu, ilikuwa haiwezekani kuanza afua za kutokomeza. Lakini kwa sababu tumeendelea kupunguza kiwango cha malaria kwenye baadhi ya maeneo, mikoa hiyo sasa inakidhi viwango vya kuanza hatua za utokomezaji wa malaria.
Kupata chanjo ni mchakato mrefu na ili ifanikiwe ni lazima kufanya majaribio. Nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamepatiwa chanjo hiyo takriban miaka 10 iliyopita.
Mradi ulipoanza waliitisha mkutano, wakatuhamasisha, tukalizia. Nikaenda nyumbani nikamwelezea baba wa mtoto, akalizika, tukamwingiza mtoto wetu kwenye chanjo. Baada ya hapo mtoto akapatiwa chanjo. Baada ya pale alipata changamoto kidogo, joto kupanda kwa mama ndogo ndogo, lakini ilikuwa mradi tukiwa taarifu, tunaenda tunampeleka mtoto anamtibu kwa kipindi kile chote ambacho tuko kwenye mradi. Kulikuwa hakuna shida yoyote kwa kweli, tunashukuru.
Mwanangu alipata chanjo akiwa na umri wa mwezi mmoja na siku 10. Na pia mwanangu nashukuru Mungu, manake alipopata ile chanjo kuna maradhi madogo madogo yalimuondokea, na pia sijapata kiukweli usumbufu wote, ila naona ni manufaa tu kwangu, manake mpaka leo homa za kijingajinga, sijui maradhi ya kijingajinga mwanangu hana.
Kachanja chanjo ana mwaka mmoja na nusu. Na tangia chanjo achanje haijamletea madhara makubwa. Yeye alichoumwa tu jipu mkononi, na alivyokuja likawiva likaja kupasuka, nikawapelekea kule kule wakamshughulikia, lilivyopona limepona kabisa.
Mwanangu nilimwanzisha mradi kwa mwezi mmoja, akapata chanjo, nikaendelea nao kama kawaida, hana matatizo yoyote na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Mkakati wote huu umekuwa chini ya uangalizi maalum wa serikali, na hapa mganga mkuu wa serikali anaelezea safari ya kuipata chanjo yenyewe na mwelekeo wake.
Kwa sababu ni chanjo mpya, lazima tutaandaa mwongozo. Katika ule mwongozo utachukua vile pamoja na maoni ya bodi ya namna kwanza ya mnyororo badilika nilivyosema, mle lazima itaje. Lakini pia mwongozo ule utatoa au utaweka wazi bayana namna ya kutoa elimu kwa wananchi waweze kujua hiyo chanjo. Kwenye huo mwongozo lazima iainishe elimu kwa watumishi kwa huo mwongozo wa utoaji. Lakini pia katika mwongozo ule lazima vile vile iainishe maudhi madogo madogo au maudhi yatakayotokana na chanjo. Kwa hiyo lazima iwekwe wazi kabisa ili tuweze kuwasiliana na wananchi wakae wanajua kwamba mkichoma sindano maudhi yanayotokana na sindano ni 1 1 2 3 4 5. Kwa hiyo lazima mwongozo uwe wazi kabisa katika hilo.
Hapa mganga mkuu wa serikali anaeleza mchakato wa serikali pindi chanjo inapoingia nchini.
Sisi kama nchi tuna bodi ambayo ina Lazima ikae kutathmini hizo chanjo ambayo itaka kuingia kwa muktadha wa ubora wake, lakini na uwezo wake na usalama wake. Inaitwa NITAG. Pamoja na hayo mambo, lakini vilevile wanapata fursa ya kuangalia uzalishaji wake, upatikanaji wake, gharama zake, lakini na mfumo mzima wa mnyororo baridi pale kabla chanjo itakapokuwa imeingia nchini, kwanza kwa kuipokea, kwa kuitunza, kusambaza hadi kabla haijaenda kwa mtumiaji. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima kama serikali tuweke wazi kabisa na ijulikane wazi kabisa.
Lakini je, kupatikana kwa chanjo hii kuna tafsiri vipi afua zingine za kupambana na malaria?
Mapambano dhidi ya malaria yanahitaji jitihada za mtu binafsi. Tuna afua nyingi, lakini afua nyingi ili zitekelezwe zinahitaji effort za mtu mmoja mmoja. Tunasema watu watumie chandarua. Sio serikali inayotumia vyandarua, ni wananchi. Kwa hiyo tunaposema malaria zero malaria inaanza na mimi, ili tufikie kwenye zero ni lazima kila mtu ahakikishe analala kwenye chandarua. Kila mtu lazima ahakikishe kwamba nyumba yake imepuliziwa dawa. Kila mtu ahakikishe kwenye jamii anayoishi hakuna madimbwi, na kila mtu ahakikishe kwamba anapopata dalili za malaria anaenda kituoni, anapima na akipewa dawa aitumie, amalize. Sasa hivi chanjo inakuja, ikithibitika kwamba kwa mazingira yetu tunaweza tukaianza, anayechanjwa ni mtoto, ambayo maamuzi yanatokana na familia au na walezi ambao wanamlea yule mtoto. Kwa hiyo tunaposema zero malaria inaanza na mimi, ili tuweze kufikia malaria zero mwaka 2030 tunahitaji mwitikio wa mtu mmoja mmoja.
Chanjo inaenda kuongeza nguvu kwenye afua zile zinazotuweko na zitekeleza kutokomeza malaria. Mojawapo afua ni kuangamiza mazalia ya mbu, yani vile viluwiluwi. Lakini pia hatujaishia hapo. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumetenga bilioni 4.4 kwa miaka 4 ijayo. Moja, tutaendelea kununua hizo dawa za kuua inaitwa viwadudu, kuua viluwiluwi kwa ajili ya kuangamiza mazalia ya mbu. Lakini pia tumetenga fedha kwa ajili ya kununulia vifaa kwa ajili ya kupulizia hizo dawa kwenye hayo mazalia. Lakini muhimu zaidi kuwajengea uwezo watumishi wetu. Unajua watumishi wanaingia na kutoka, watu wanastaafu, wanafariki, tunaajiri wengine wapya. Kwa hiyo lazima tuendelee kuwajengea uwezo hawa watumishi ili waweze kutekeleza hizi afua kama serikali inavyotaka.
Haya ni mafanikio makubwa katika tiba ya malaria nchini na Afrika kwa ujumla, ambapo wataalamu waliohusika watapata nafasi ya kutoa uzoefu wao nje ya mipaka na kulipatia taifa heshima kubwa katika matibabu ya malaria duniani.